Yes, mambo vipi mwanamichezo? Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanaendelea pale walipoishia kwa kushusha vyuma na mashine mpya za kazi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi baada ya kumshusha bwana mdogo Kalabaka kutoka JKU. Sasa ni zamu ya nyota mwingine kutoka taifa la Zimbabwe. Simba imemalizana na usajili wa ndani, sasa imehamia anga ya kimataifa baada ya usiku wa kuamkia jana kushusha mashine kimya kimya, tayari kwa kuboresha kikosi hicho kilichopo kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa sasa visiwani Zanzibar. Simba imemshusha fundi Michael Charamba mwenye umri wa miaka 27, raia wa Zimbabwe anayemudu nafasi tofauti kwa eneo la mbele, ambaye inaelezwa ni pendekezo la kocha Abdelhak Benchikha. Huyo ni star wa kwanza wa kigeni kwa Simba kwenye dirisha dogo kushushwa baada ya awali kutambulishwa Saleh Masudi Kalabaka kutoka JKU, huku ikielezwa pia imemalizana na Ladack Chasambi kutoka Mtibwa Sugar na Edwin Balua kutoka Tanzania Prison, ikiwa ni wachezaji wa ndani. Charamba aliyeitumikia Chicken Inn ya Zimbabwe anasifika kama kilaka ambaye anakipiga kikosi hicho ubora mkubwa kutokana na kumudu kucheza nafasi ya striker, kiungo mshambuliaji na winga wa kulia na kushoto. Zaidi ya hayo, jamaa anajua kufunga kwa mashuti makali ya mbali ambayo yalimpa ubora mkubwa kwenye ligi kuu ya Zimbabwe, na sasa anahamishia makali yake hayo Msimbazi kwenye kikosi cha Abdelhak Benchikha ambaye amependekeza usajili wa Michael Charamba mwenye umri wa miaka 27 akitokea Zimbabwe Chicken Inn kwenye klabu hiyo ambayo amekuwa na kiwango bora sana kwa msimu huu, huku ikimshawishi kocha Abdelhak Benchikha kuona ni namna gani anaweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chake cha Simba katika mashindano ya kimataifa, lakini pia ligi kuu ya Tanzania Bara ambapo bado hivi sasa wana viporo licha kuwa hawajafanikiwa kucheza michezo yote na kuweza kuweka learning track ya maana ili kuwafukuza wababe wa ligi kuu ya Tanzania Bara Young Africa, lakini pia Azam FC ambao wanaongoza ligi kwa hivi sasa. Kumbuka michuano ni ya Mapinduzi Cup ambayo inatarajika kumalizika Januari 13 itakapopigwa fainali katika uwanja wa New Amaan Stadium Complex, ambapo baada ya hapo kila kitu kitarejea sasa, kila timu itarejea kwenye mashindano ya ligi kuu ya Tanzania Bara ili kuweza kuona namna gani wanakwenda kutengeneza safari iliyo bora, namna wanakwenda kuitamatisha ligi kuu ya msimu huu wa 2023 2024.